Ibana, siku ya leo Harmonize amejaribu kumshukuru Abigail Chams kwa kile ambacho amekifanya kupitia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Furaha. Ibana, katika kitu ambacho Abigail Chams amekifanya na kuwahi kufanya hapo awali basi ni kuwa video vixen. Kupitia ukurasa wake Harmonize ameandika kwamba Happy Valentine Furaha, my super. I'm glad you say that. Let's do it together. I know you have never done this before. Like money in the world. Thank you. God protect you for me. Abigail Chams. Guys, run link on the bio. Kwa namna moja au nyingine, ngoma hii ambayo Harmonize na Abigail Chams wameweza kuplay role kwamba Harmonize ni best man na Abigail Chams ndo video vixen katika video hii. Ukiangalia kweli wamependeza na wanastahili kabisa pongezi kwa sababu wameweza kutafuta kitu ambacho ni cha tofauti. Tuko tunazoea kwamba Harmonize katika video zake kuna wanawake ambao ni wanene, wenye shepu, wenye muonekano wa tofauti kidogo. Sasa kipindi hichi hapa amekuja kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. Kwanza kabisa ni msanii. Pili, kabisa ukimwangalia mwanamke huyu ni mwanamke ambaye alihusishwa naye katika mahusiano. Tatu, ni mwanamke ambaye anajituma sana kwenye karia hii ya muziki. Nne, Harmonize anampenda. Sasa je, jambo hili ambalo Harmonize anamwombea Mwenyezi Mungu azidi basi kumbariki au azidi kumlinda kwa ajili yake, je, ni lipi? Wewe unafikiri kwamba katika Valentine hii Harmonize ataandika hivi hivi? Inawezekana wawili hao wapo kwenye mahusiano ya siri na wanataka siku moja iwe kama surprise kwake. Abigail Chams bado hajaongea neno lolote kuhusiana na mahusiano haya, ila Harmonize yupo wazi kabisa kwamba anaamua kuweka wazi. Kama unavyojua, mkaa ukiweka chini basi mara nyingi moshi lazima utoke tu, kwa sababu umeufukia chini ya ardhi. Lakini Abigail Chams lazima kuna siku atakuja kuongea, lazima tutaona tofauti tofauti za hapa na pale ambazo tutakuja basi kugundua kabisa kwamba wawili hawa wana date kwenye mahusiano yaliyoko serious na wana mipango serious. Basi bye bye for now.